Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Matumaini yangu ni kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na somo lisemalo ya kwamba wokovu unaoendelea leo na ule uliopo kwenye Biblia ni tofauti sana. Na kwa kusema haya, sijataka kumaanisha ya kwamba Mungu amebadilika ama Mungu amekuwa tofauti. Amna. Ni kweli mazingira yako tofauti ambao waliishi baba zetu waliowahi kuishi hapo awali na ambayo walitumika baba zetu, ila Mungu hajawahi kubadilika au lengo la Mungu halijawahi kubadilika. Swali moja tu ambalo naomba tujenge nalo hoja ni kwamba kwa nini Mungu aliamua kuanza kutumia watu? Ama kwa nini Mungu alianza kuwatuma watumishi? Yaani unakuta anamtuma mtu alafu anamwagiza nenda ukafanye hili hili na hili. Kwa nini? Jibu ni kwamba Mungu alianza kutumia watu pale alipokuwa anatafuta njia ya kuwaokoa watu tena, kwa sababu baada ya mwanadamu kukosa, dunia ilijaa dhambi sana, na baada ya kuua kizazi chote kile cha Nuhu, akamwambia Nuhu, mimi sintokuja tena niue kwa maji, sitokuja tena niue kwa gharika. Ndio maana kutoka hapo walianza kutokea watumishi wa Mungu mpaka leo. Ila yote haya Mungu ana lengo moja kubwa tu, mwanadamu ajitambue na afahamu yeye alitakiwa kuishije. Kwa hiyo lengo la Mungu kutuma watumishi kabisa ni kuwarejesha watu wa Mungu kwa Mungu. Na tutawarejeshaje? Ni kwa kuwaelekeza na kuwaambia maisha waliotakiwa kuyaishi, ya kwamba mpendwa, maisha ya dhambi yana athara hapa hapa na hapa. Maisha haya unayoishi yatakuumiza hapa na hapa na hapa. Ndio maana Biblia kwenye Methali anasema pasipo mashauri taifa huanguka. Kwa hiyo kazi ya mtumishi wa Mungu, kazi kubwa ya mtumishi wa Mungu ilikuwa ni kukosoa mahali popote ambapo watu wanapotoka. Yaani akiona watu wanakwenda vibaya, yeye angetakiwa kuwa wa kwanza kuongea, haijalishi ni wapi, haijalishi ni kwenye serikali, haijalishi ni kwenye familia, haijalishi ni kwenye jamii, haijalishi ni kwenye nchi. Yeye alitakiwa kukosoa, alitakiwa kuongea. Kwa hiyo, na hiyo ndo kazi ambayo, huo ndo wokovu ambao waliuishi zamani baba zetu. Wakajaribu kuionyesha picha ya Mungu na sura ya Mungu kwa namna hiyo. Sasa naomba niongee kwamba Mungu aliyewatumia hawa watu ambao mpaka historia zao zikaandikwa kwenye Biblia hajabadilika. Ni Mungu huyu huyu tuliye naye. Roho Mtakatifu waliotumika naye akina mitume ndo Roho huyu huyu tuliye naye. Malaika waliokuwa wakiwatokea akina Danieli ndo malaika hawa hawa wanaotuchunga leo. Swali la kujiuliza, kwa nini viashirio vingi vilivyokuwa vinatokea kwa baba zetu havitokei kwetu? Kuna shida gani? Nisome kwanza maandiko hapa. Nisome andiko la Ibrania sura yake ni ya 13, sura yake ni ya pili Na ngoja nisome 13:8. Ibrania 13:8, Biblia inasema hivi. 13:8 Ibrania. Anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Wakati huo nisome na Ufunuo wa Yohana sura yake ya kwanza na mstari wa 8 pia. Anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Anasema ya kwamba Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu naye anasema yeye ni Alfa na Omega. Yeye naye alikuwepo, yupo na atakuwepo. Yaani Mungu aliyetumika na baba zetu ndiye Mungu anayetumika na sisi na ndiye Mungu atakayetumika na watakaokuja. Ndio maana Injili tunaweza tukapinduka kuongea maneno ya aina tofauti tu, lakini lengo la Injili linabaki ni pale pale, ambalo lengo kubwa kabisa ni mtu mwovu aweze kuacha. Na nataka nikwambie kwamba wote waliotembea zamani, hata kama kitabu cha Efeso 4 na 13 mpaka 14 kilikuwa bado kuandikwa, hawa watu waliishi kwa kumtafuta mtu mkamilifu. Ndio maana maisha yao wenyewe walitafuta sana wauone uso wa Mungu, walitafuta sana wasikie kutoka kwa Mungu. Sisi leo imekuwa ni changamoto sana, ila kwa msingi wangu kabisa nitaka kuongea ya kwamba Mungu hajabadilisha lengo. Lengo la Mungu bado ni lile lile, kwamba mtu muovu aweze kuacha uovu wake na hatimaye awe mtakatifu, hatimaye awe mwema, hatimaye awe mtimilifu. Hayo ndiyo malengo ya Mungu hata leo hajabadilisha. Sasa naomba nianze kuongea sasa kwa habari ya watu hawa wa zamani. Kipengele cha kwanza nitaongea maisha ya watu hawa. Waliishije? Maisha mbali na wito. Maisha mbali na wito. Kwa sababu ninajua ni wachache sana ambao waliitwa tu alafu wakawa kwenye huduma. Hiyo ni Samuel type ya kina Jeremiah, anawaambiwa tangu tumboni mwa mama yako basi wewe nilikuwa tayari nimeshakutakasa na kukufahamu. Akina Samueli alizaliwa zaliwa amewekwa kwenye mikono ya Eli tayari. Lakini kuna watu ambao wana maisha nje ya wito. Hawa watu waliishije nje ya wito? Musa, akina Daudi na watu kadha wa kadha. Hawa watu ukija kuangalia, hata kabla hawajakutana na Mungu, waliishi kwa kutaka kuwasaidia watu wengine. Waliishi kwa kutenda wema. Kumbuka, mwanadamu alipoumbwa alikusudiwa aishi tu kwa wema, wala hakuagizwa aombe wala afunge. Tunafunga na kuomba na kujitaabisha kwa yote hayo kwa sababu tulimpoteza Mungu ambaye alituwekea njia rahisi ya kumpata. Sasa tunatakiwa tumtafute kwa machozi. Lakini hakuna agano la kale ambalo wameagiza wafunge na kuomba. Na kama kilianza kuagizwa, basi tulianza kujipangia sisi wenyewe ili yamkini Mungu atuonee huruma, wala atokee kwa uharaka. Lakini sio kitu ambacho Mungu mwenyewe alikusudia. Mungu mwenyewe alipomuumba mtu kwenye Mwanzo 2 alimweka kwenye shamba ya Edeni, akamwambia ailime na kuitunza.
Mungu hakumwambia mtu afunge, amna. Alimwambia ilime na kuitunza. Sasa wapo watu ambao maisha yao kabla ya wito waliishi hivi. Bwana asifiwe. Ndio maana ukuta mtoto wa kwanza na wa pili wa Adamu, mmoja alikuwa akifuga, mwingine alikuwa akilima. Hakuna aliyekuwa anaomba, hakuna aliyekuwa anafunga. Mmoja alikuwa analima, mwingine alikuwa anafuga. Na ukiangalia leo nitazungumzia kidogo kwa habari ya Musa. Musa wakati ambapo anakomaa kule Misri, amekuwa ni kijana, akamkuta Mwebrania anagombana na Mwebrania mwenzake. Akamwambia, ndugu, huyu ni ndugu yako, kwa nini mnagombana nyie kwa nyie? Huo moyo wa Musa ndo ambao Mungu alianza kuangalia kwanza. Akasema, huyu nina uhakika nikimbadilisha tu kidogo atakuwa ni chombo changu. Daudi, kile kitendo cha yeye kulisha kondoo za baba yake Yese, hicho kitendo kikamfanya Mungu kuona moyo wake. Yusufu, kile kitendo cha kuwachongea ndugu zake kwamba hawa wanatenda mabaya, hayo tu, Mungu akaanza kutembea naye kwa neema na baraka kubwa. Naomba niongee kwamba maisha yao ya kawaida nje na wito, waliishi kwa kutenda wema, waliishi kwa kutenda wema, waliishi kwa kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Waliishi hivyo wakiutafuta uso wa Mungu na wakitafuta kuona nini ambacho mwanadamu aliumbwa kwacho. Kwa sababu wewe jua tu, mwanadamu hata kama asipoisoma Biblia hii, akitenda ubaya anakuwa anajua kwamba huu ni ubaya, kwa sababu ubaya wenyewe haujui kama ni ubaya kisa umeandikwa kwenye Biblia. Ubaya unaojua kama ni ubaya kwa matokeo yake. Amna dhambi haijulikani kama ni dhambi kwa sababu imeandikwa hapa kwenye Biblia. Hapana, dhambi inajulikana kama ni dhambi kwa yale matokeo yanayokuletea. Baada ya kutenda hili unajisikiaje? Na hapa unaweza pia ukadanganyika sana, kwa sababu dhambi unapoitenda kwanza haionyeshi madhara, inakuonyesha furaha, amani, raha, kisha baadaye inakujia na maumivu. Nisome kitabu cha Waefeso sura yake ya 2 mstari wa 10. Biblia inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Hao watu waliyajua haya, walijua kwamba waliumbwa ili watende matendo mema, na matendo mema ni matendo ambayo yanaleta faida kwako wewe unayetenda na kwa mtu unayemtendea, ama na kwa mtu ambaye pia yuko karibu na wewe. Wakati dhambi ni kitu ambacho kinaleta madhara kwako na kwa watu wengine. Ndiyo maana mara kadhaa ninakuwa nikiongea kwamba jiepushe sana, jiepushe sana kutenda dhambi, kwa sababu hata kama haitakuwa na madhara kwako ya moja kwa moja, lakini kizazi chako kitaumia kwa ajili ya dhambi zako. Chukulia mfano dhambi ya Adamu inatupiga leo. Chukulia mfano dhambi ya Akani ikasababisha watoto wake na mke wake na mifugo yake vyote vikachomwa moto. Utasoma historia kwenye kitabu cha Joshua 7. Kwa hiyo dhambi wakati mwingine tunatakiwa tuiogope, kwa sababu ni kitu ambacho kinaleta madhara kwetu na kwa watu wengine. Sasa baba zetu hawa maisha yao kwanza nje na kuitwa na Mungu, waliishi kwa kutenda wema, kwa sababu Walijua ndicho Mungu alichotuumbia. Bwana asifiwe. Mungu hatendi ubaya, na wewe uliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo uliumbwa ili utende wema, uliumbwa ili utende vitu ambavyo vitaleta faida kwa wengine. Huo ndo wema. Bwana asifiwe. Sasa Musa akaanza kutaka kutenda wema, yaani kuwasaidia wengine. Utaisoma hiyo kwenye Kutoka 2:13. Anaambia ndugu, mbona huyu ni ndugu yako? Huyu mbona ni ndugu yako? Kwa sababu hiyo, kwa kuwa dunia sasa ilikuwa tena haihitaji mtu mwema, haihitaji mtu mwema, akamwambia wewe, acha kujifanya. Nani amekufanya kwa msimamizi? Nani amekufanya? Hebu ngoja nisome hiyo Kutoka sura yake ya pili mstari wa 13 na 14. Biblia inasema Musa akamwambia, ngapi hapa? 2 na 10 na ngapi? Kutoka 2 na ngapi hapa? 2:13. Okay, Biblia inasema akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Mumisri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo hili lilijulikana. Wanadamu, Musa mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye hapendi dhuluma. Kwa hiyo alipoona kuna mtu anamdhulumu mwingine, akasema hapana mpendwa, ili jambo ni baya. Ili jambo ni baya. Ndio maana nataka nikwambie, mtu yeyote hata kama asipokuwa mtumishi, akiona ubaya lazima aukemee. Nikupe mfano mmoja. Wazazi wetu wa kimwili, ukifanya ubaya anakupiga, hata kama sio mtumishi. Lakini mwanadamu mbali na utumishi alipewa uwezo wa kujua wema na ubaya. Yaani ulipokula tu tunda ulijua ili ni jema na ili ni baya. Mbali na kuitwa, mbali na kuwa mtumishi, mwanadamu anajua huu ni ubaya na huu ni wema. Ndio maana tunaambiwagwa kama mpaka tunatenda ubaya, kama tunafika mahala tunatenda ubaya, ni kwa sababu tumekusudia kutenda ubaya. Sasa Musa baada ya kuongea hayo maneno, akatokea mtu akasema, nani alikufanya kuwa msimamizi juu yetu? Nani alikuweka kuwa mtumishi? Nani unajifanya kujua, unajifanya wa kiroho? Hayo maneno tunakutana nayo. Maswali ni hayo hayo. Type ya wale Waebrania ambao walianza kumuuliza Musa, nani alikufanya kuwa msimamizi? Nani alikufanya kuwa mtumishi? Wewe ni kukemea kemea tu watu, wewe ni kuhukumu hukumu tu watu. Sasa kibaya zaidi, mimi sina spirit kama ya Musa. Musa alikimbia, ila mimi nabaki hapa hapa. Ila kazi ya mtu yeyote, na hii sio tu ya mtumishi, wanadamu hapa tulitakiwa baada ya kuona baya tuambiane hili ni baya. Musa hapo hajakutana na Mungu, hajamjua hata kumjua, ila anaambia ndugu, kwa nini kumdhulumu mwenzako? Alijuaje kudhulumu kama ni dhambi? Mwanadamu, wokovu uko ndani yako hata kabla hujahubiriwa wokovu. Kile kitendo tu kinachokuambia ukifanya hiki utamuumiza mtu, huo ndo wokovu. Bwana asifiwe. Wokovu kabisa uko ndani yako. Wewe tunakuja kanisani ili tuoneshwe huo wokovu tunaishije nao, ila wokovu wenyewe uko ndani yako. Ni kile kitendo kinachokwambia ukitenda hili, anakwambia hamna, ili sio jema, ili ni baya, ili sio jema, ili huo ndo wokovu. Hao watu maisha yao kabla ya kumjua Mungu yalikuwa hivyo. Bwana asifiwe. Yusufu na yeye ndugu zake walipokuwa wakifanya sarakasi nyingi, aliwaambia ndugu, huu ni uovu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maisha ya baba zetu. Tofauti sana na sisi leo. Tofauti sana na sisi leo. Sisi leo alimadamu sio mtumishi, Alimadamu hujaanza kuvaa suti na kola na kushika Biblia, wewe ubaya wote haukuhusu. Hona walevi haukuhusu. Hapana mpendwa, duniani hapa tumekuja hapa kupangana, tumekuja hapa kupangana, na ikumbukwe wote tuliumbwa kwa picha ya Mungu, na kama watumishi wanatokea ili waielekee ile picha ya Mungu. Bwana asifiwe. Sasa hapa nimemaliza maisha yao, na pia nataka niongee hapa kwa habari ya namna walivyokutana na Mungu. Sasa watu hawa baada ya kutenda wema mwingi, baada ya kuishi kwa wema, Mungu ilibidi akutane nao, ila sio wote ambao Mungu alikutana nao wakiwa wema. Kuna watu Mungu alikutana nao wakiwa wabaya, aina ya kina Sauli, wabaya wakiwa na kusudi baya. Mungu akaangalia tu lengo, akasema hapana, ni kweli una malengo ya kuua, mi ngoja tu spirit yako iwe hiyo hiyo, moyo wako uwe huo huo, ila ngoja tu nibadilishe lengo. Ulikwenda kwa kuua, utakwenda basi kwa kuokoa. Bwana asifiwe. Mungu anabadilisha hayo. Sasa hawa watu walipokutana na Mungu walipewa agizo, na walipopewa agizo walilipokea, walikubali kubadilika, walikubali kuachia baadhi ya vitu ambavyo waliviona kwamba ni vya maana. Kutoka 3 mstari wa 5 hadi 10, Biblia inasema hivi: naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa usimamapo ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Bwana asifiwe. Nasema hapa wito wao ama maagizo yao. Kazi ya mtu wa Mungu ni kuwatoa watu katika mateso. Na Biblia inapozungumza Misri, Misri ni mahali ambapo kuna uovu. Ndio maana wowote wale waliotenda uovu walilinganishwa na nchi ya Misri. Walikuwa wanaabudu sanamu zingine, walikuwa wakitenda na kutendeana ubaya wa kila aina. Musa akatumwa huko kwamba nenda, hawa watu wamenililia sana, na as long as hao watu wananililia na kutaka wewe Musa wende. Musa akaenda. Bwana asifiwe. Musa akaamna, mimi ni nani Mungu? Mimi ni nani? Mimi ni nani mpaka niwaendee? Mimi ni nani? Kwa hiyo hawa watu baada ya Mungu kuona ule wema ambao waliishishi kwao, ilibidi aingize ajenda yake. Na hata kama ulikuwa wewe unaishishi tu unavyojua, kuna vitu ambavyo Mungu anakutaka uachie. Ni kweli kuna watu ambao wanatenda wema. Unakuta kuna mtu ni mlevi, of course. Ni mlevi sana ila ni mwema. Ni mzinzi sana ila ni mwema. Ni mchawi sana ila ni mwema. Kuna watu wako hivyo.
Ndio maana sio kila mtu ambaye ni mwema kwamba ni mtakatifu. Naomba nielewe vizuri. Walevi wana roho nzuri sana, wachawi wana roho nzuri sana, anaweza akakupa chochote. Kijana malaya ana roho nzuri sana, ana uwezo wa kumpa binti yako lifti ya masaa 7, lakini akawa na kusudi mbaya. Nataka niongee nini mahali hapa? Naomba ujue, hata kama una roho nzuri, bado kuna vitu ambavyo Mungu anakutaka uachie. Musa pamoja kuwa na spirit nzuri aliambiwa vua viatu, maana mahali hapa ni patakatifu. Pamoja ulikuwa na lengo jema, kuna vitu bado anakutaka uachie. Bwana asifiwe sana. Usifikiri kwamba tu kuna vitu ambavyo Mungu anataka uende tu lele mama hivyo hivyo, ameniita tu, endelea na ulevi, endelea na usanii, endelea. Hamna. Ni kweli ameweka wito ndani yako, ni kweli ameweka kusudi ndani yako, lakini bado kuna vitu anakutaka uachie. Kuna maisha anakutaka uyaache, uachane nayo kabisa, ukae mbali nayo, ili atembee na wewe kwa baraka na neema kubwa. Bwana asifiwe. Hayo ni maisha ambayo Mungu anakutaka uishi. Hiyo ni aina ya maisha ambayo alikutaka uishi. Uishi maisha ya kuachia baadhi ya vitu. Dadangu mmoja akawa anahubiri, akasema Mungu alipoita mitume, mitume waliamua kuacha vyote. Waliamua kuacha nyavu walizokuwa wanavua nazo samaki. Yaani na sisi kuna vitu sio dhambi kuwa navyo, ila anabidi kwanza kuachia. Kama kuna vimavazi, kama kuna aina ya maisha ulikuwa naishi, kama kuna aina ya uhuru ulikuwa naishi, achia ili uende na Mungu. Sababu Mungu akikuita anakutaka akutumie yeye. Asa Musa anaambiwa kwamba nimekisikia kilio cha wana wangu huko Misri walioko, nami nimekutuma wewe ili uende kuwaokoa. Bwana asifiwe. Anawaokoa wapi hao wana mateso? Mateso ni nini? Dhambi. Dhambi ni mateso, mpendwa. Acha, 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 acha. Kujichua, kujizini, kuzini, kuiba. Acha, acha, ni mateso. Mimi nakwambia utakuta umetoa tu harufu fulani mahali fulani. Amna bana, dhambi ni mateso. Hiyo ndiyo ambayo Mungu aliwaitia watumishi, watoe watu katika mateso. Leo mambo sio jinsi yalivyo. Leo mtumishi akiitwa, yeye anaitwa kwa ajili ya faida yake mwenyewe, ila umeitwa kwa ajili ya watu. Ndio maana usishangae kuona mtu anahubiri watu, ni kwa sababu hajatumwa kwa nyama, ametumwa kwa watu. Unapotumwa kwa watu, unatakiwa uongee mabaya wanayofanya watu. Musa akatumwa, lakini kumbuka alitokewa na Mungu hakwenda hapo hapo. Kwa hiyo baada ya mtu kutumwa, kuna sasa kipengele kingine ambacho ni kutii wito. Unaweza ukaitwa na Mungu na usitii. Hiyo ni type ya kina Yona. Ameambiwa na Mungu, yeye ameanza kukwepa. Ila Mungu huwaga hakwepeki. Na kuna watu wengine amekubali kwenda lakini amekwepa. Kwa sababu wachache sana wanaohubiri Injili ambao wanafanya wajibu wao. Wajibu wa mtumishi wa Mungu ulikuwa ni kuwarejesha watu waache mabaya. Sasa angalia kinachoendelea leo na kinachoitwa kazi ya Mungu. Wanawarejeza kweli? Jibu ni hapana. Sasa kutii agizo. Leo nitasoma Ibrania sana leo. Kutii agizo. Waebrania sura yake ya 3 mstari wa 5. 3:5 anasema, Ibrania sura yake ya 3 na mstari wa 5. Biblia inasema, na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu, kama mtumishi awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye. Musa alikuwa mwaminifu. Mtu mwaminifu ni nani? Mwaminifu ni mtu ambaye anafanya kile ambacho aliagizwa kufanya. Yaani ukisema huyu ni mwaminifu, nimekupa dala 100, fikisha hiyo dala hivyo hivyo. Nimekupa dala 500 ya 100 100, ifikishe hivyo hivyo.
Mwaminifu ni kupeleka kile kile ambacho uliagizwa, yaani kuongea kile kile ambacho Mungu alichokutaka uongee. Sasa leo watu wengi sio waaminifu, wamepindisha tu maneno ya Mungu. Ah, ni hivi hapa alimaanisha hivi, hapa aliongea hivi. Lakini mimi nasema na kweli Musa alikuwa mwaminifu kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mtu kama mtumishi wa Mungu unafaa kuwa mwaminifu, na auwe mwaminifu bure, ni lazima kuwepo na wito nyuma. Kuna kitu ulichoambiwa nyuma, bwana, nenda ukafanye hiki. Uwe mwaminifu kwa hicho kitu hicho. Je, wewe ni mwaminifu kama mtumishi wa Mungu ama unapindisha pindisha kwa kuogopa watu? Uaminifu wa wengi unaondoka kwa sababu ya kukimbia watu. Tunaogopa watu, sura za watu. Kumbuka huyu Musa alitumwa kwa Farao. Farao alikuwa nani? Mfalme. Musa alipoambiwa nenda ukamwambie Farao kwamba achia watu wangu, alisema hilo hilo. Alipoambiwa Farao nitakupiga kwa pigo hili, alisema hilo hilo. Huo ndio uaminifu ambao Musa alihesabiwa kwao. Wewe ukiambiwa waambie watu hivi, unawaambia nini? Unawaambia nini? Duniani hapa panatisha. Duniani hapa panatisha. Lakini kama mtumishi wa Mungu unafaa kuwa mwaminifu. Mwaminifu ni mtu anayefanya kile ambacho alichoagizwa kufanya. Uwe mwaminifu. Ndio maana Biblia inasema heri yenu ninyi wakiwatesa, lakini iweni waaminifu hata kufa. Fanyeni kile ambacho nilichowataka kufanya hata kufa. Bwana asifiwe sana. Uwe mwaminifu. Musa alikuwa mwaminifu. Watumishi wengi wa leo, utofauti wetu na wao, Musa alipoagizwa nenda, alikwenda, hakumwachia Mungu. Hakubaki tu anaomba Mungu, Farao ninamvunja na kumharibu kwa jina la Yesu, hamna. Musa alikwenda mlimani, alipopewa agizo alimshukia Farao. Ambia Farao, acha hiki bwana, achia watu wangu bwana. Leo watumishi wa leo tunakatabia kwa kumwachia Mungu. Nakumbuka wewe ukipewa agizo alafu ukimwachia Mungu ni sawasawa pia umemtuma Mungu. Hiyo ni kiburi. Mtumishi wa Mungu unapopewa agizo ni vizuri kwenda kutafuta nguvu ya kukufanya ili wewe uende uwakilishe hicho ambacho ulichokitumwa, ila sio vizuri kumwachia Mungu, kwa sababu Mungu mpaka akutume ameamini kipo chini ya uwezo wako. Pointi ya mwisho ni msimamo baada ya wewe kutumwa, baada ya wewe kwenda. Kumbuka, unakotumwa sio pepesi. Duniani hapa sio jambo jepesi kuhubiri Injili. Musa havikuwa vyepesi kwenda Misri, lakini alikaa na msimamo. Alimuelewa sana Mungu aliyemtuma, alimheshimu sana Mungu aliyemtuma. Bwana asifiwe. Leo wengi tunabadilisha ambacho tulichoagizwa kwa sababu tunakosa msimamo. Msimamo ni nini? Msimamo ni kusimama kwenye kusudi, ama ni kukaa kwenye lile lengo ambalo ulitumwa kwalo, haijalishi utakutana na changamoto za aina gani. Wengi wetu tunabadilisha msimamo baada ya kuona matusi ni mengi, baada ya kuona maneno ni mengi, watu hawakuelewi. Niongee neno moja hapa. Unaweza ukawa hakuna mtumishi ambaye walianza kuhubiri wawili, kuna aliyeanza tu kuhubiri mmoja, na alivyoendelea kusimama kwenye msimamo, alitokea wa pili akamuunga mkono, alitokea watatu kumuunga mkono. Kwa hivyo usijikatie tamaa kwa sababu labda utabaki mmoja ama bado ni mmoja, ni miaka 3 unahubiri. Kwa kutengeneza mtu atakayeelewa maono yako. Amna mtu wa Mungu, ni kusudi, ni jambo ambalo ni nzito sana, nzito sana, ni nzito sana. Yesu miaka 3 ana watu 120 tu. Bwana sifiwe. Alitembea na mitume 12, mitume, mitume, mitume. Amekufa miaka 3, watu 120. Miaka 3 yake ya huduma, watu 120 tu. Kwa mpaka hapo, wewe fanya tu kile ambacho ni kusudi la Mungu. Mara nyingi wanadamu hawawezi wakaelewa, na itafika tu wakati ni wawili watatu wapo kama akina sisi. Mimi nimehubiri sasa hivi ni miaka 3, lakini ukija kuangalia kuna tu kama vijana watatu wanne Kama watano tu ambao wanasema baba, tunakuelewa sana. Na ukiona pia hata kuongea hata kuomba wanaanza kunifanana fanana. Lakini yote na yote hayo, watu wengi wanaweza wakasema umefanya nini? Kuongea ongea tu umefanya nini? Hamna, mtu wa Mungu. Sio jambo jepesi kuleta kusudi la Mungu kwenu na mkalielewe. Hamna. Sio jambo jepesi kama hivyo. Hata Yesu mwenyewe hakumuelewa. Kwa hiyo mimi nina imani wewe kuendelea kwako, kusimama kwako na msimamo miaka mingi sana, hata 10 inawezekana, ndo watakuja wakuelewe. Kuna watumishi wengi ambao walianza wenyewe tu, leo wana watu. Kwa hiyo tuendelee hivi hivi. Wewe kikubwa simama tu na msimamo. Matendo ya Mitume 5:29 akasema imetupasa kumtii Mungu peke yake. Kwa hiyo wewe baki tu na andiko hilo. Mtii Mungu, mheshimu Mungu, elewa Mungu alichokwambia. Lakini leo tukiona hakuna watu ambao wanatuelewa, basi ni jambo jepesi sana kubadilisha msimamo na kuingia kwenye injili iliyopo kwenye fashion. Injili iliyopo kwenye fashion ni kweli na wateja wengi, lakini haiwapeleki watu mbinguni. Lakini ni injili ambayo haiwasaidii watu, yani haiwabadilishi watu, haiwafanyi watu kuwa wema. Kumbuka lengo la sisi kuokoka ni ili tuwe wema, ni ili tutende wema, ni ili tupone, ni ili tuache dhambi. Mpendwa, utofauti ni huo. Sisi leo wokovu tumeubeba kwa wepesi sana, wakati wao kuna vitu vya ajabu ambavyo ni vya neema kubwa vilitokea. Wewe jiulize swali, kwa nini yaliyokuwa yanatokea kwa baba zetu hayatokei kwetu? Sisi tuna shida gani? Nimekusomea tangu mwanzoni, Mungu hajawahi kubadilika, yeye ni yule yule. Lakini kwa nini mambo ambayo yalikuwa yakitokea kwa baba zetu hayatokei kwetu? Kuna shida. Ama tumeaminishwa ambacho sicho, ama sisi wenyewe tuna madhaifu. Mungu atusaidie. Mungu hajawahi badilika. Mungu ni yule yule. Na pia angetutaka atembee na sisi kwa neema ile ile. Shida ni sisi hatumtafuti kama walivyomtafuta baba zetu. Mungu atusaidie. Ni vizuri sana tukajua kwamba ni mbingu ile ile walioienda ndiyo ambayo tutakayoienda. Ni vema sana pia tukafahamu ni roho yule yule, ni malaika wale wale, ni Mungu yule yule ambaye waliyemwabudu hawa baba zetu pia. Hakuna mbingu tofauti. Mbingu ni ile ile walioingia. Wito ni huu huu ambao waliouita nao. Kwa nini kuna tofauti? Kwa nini sisi ni wepesi sana? Kwa nini sisi mpaka wafalme hawa hawatuogopi? Mpaka hawa viongozi wa wabembe hawa hawatuogopi? Kuna shida gani? Tunamtafutaje Mungu? Fika mahala uwe na hasira. Kwa nini sisi hatuheshimiwi? Kwa nini sisi tunadharauliwa? Kwa nini watumishi wa leo tunakuwa wepesi sana? Ni kweli baba zetu zamani kulikuwa watu ambao hawakuwa na kitu, lakini waliheshimiwa. Walilala kwenye mapango, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa hawana chochote, lakini waliheshimiwa. Sisi tuna magari, lakini tunadharauliwa. Kuna shida gani? Kuna shida gani? Tumemshikaje huyu Mungu? Akina Musa walipewa saluti, waliheshimiwa. Sisi bado tuko hivi. Kuna shida mahala. Ongeza jitihada kwa kutaka kuona uso wa Mungu. Ongeza jitihada kwa maombi. Ongeza bidii kwa kusoma neno. Ongeza bidii kwa kutenda wema. Ongeza bidii sana. Musa alikuwa kila wakati baada ya kazi zake anaenda mlimani. Yesu anaenda mlimani. Na sisi mlima wetu ni maombi. Tuombe sana, masaa matatu, manne, matano. Omba sana ili Mungu aweke heshima yake ndani yako. Nikutakie neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ninatumaini ya kwamba kwa hapa Mungu atatembea na wewe kwa baraka na kwa uzito mkubwa. Amen.